Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya hii nzuri na wimbo wao mzuri ambao wameimba. Bwana awabariki sana. Tuko Kibaigwa kwa wale ambao wanatazama kutoka maeneo mbalimbali. Najua kuna marafiki zangu kutokea kule Qatar, Yemen, Afrika Kusini. Dr. Warren nimekuona tayari ukiangalia kutoka Afrika Kusini, pamoja na Uingereza na maeneo mengi ambayo nimewaona wachache kwa dakika hizi. Kibaigwa iko Dodoma, mkoa wa Dodoma. Ni eneo ambalo kuna soko la mahindi la kimataifa. Kwa hiyo tuko eneo la kimataifa pia. Na siku ya leo tunahitimisha semina za uwakili, semina ambazo zimebadili maisha ya watu wengi sana. Naamini ya kwamba na wewe ambao unafuatilia kwa njia ya YouTube na Instagram na Facebook itabadilisha maisha yako, kwa sababu sisi ambao tumeumbwa na Mungu ni mawakili. Tutofautishe vitu viwili. Kuna tofauti kati ya wakili anayetetea kwenye kesi na wakili msimamizi wa mali. Wakili ambaye anatetea kwenye kesi tunamuita kwa lugha ya mkoloni advocate. Kweli si kweli? Lakini wakili ambaye anasimamia mali tunamuita steward. Sisi sio advocate, sisi ni stewards. Ina maana Mungu ametupatia vitu vyake tuvisimamie sisi. Na tumekuja kugundua kwamba hatujawahi kumiliki kitu kwa sababu kila tulichonacho ni chake. Tunavuta hewa yake. Na hata kama uko umevaa nguo, nguo uliovaa imetengenezwa kwa mimea yake. Na kama wewe unavaa kiatu cha ngozi, imetengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe wake. Sasa wewe una nini hapa basi? Utagundua kwamba umependelewa, umepewa vitu hivi bure kabisa. Na usipojua kwamba wewe ni wakili ambaye unasimamia mambo ya kimungu, kuna wakati unaweza ukatumia hizi mali kana kwamba ni za kwako. Ndio maana watu wasiojua kwamba hizi mali ni za Mungu wanafikia kiwango cha kudharau wengine. Wanashindwa kuelewa kwamba hata wao wamepewa na Mungu ili watumie kwa faida ya watu wengine pia. Haleluya. Haleluya. Haya ndiyo maono sahihi ya kiuwakili, ndiyo maono sahihi. Kuna tofauti kati ya kuona na maono. Usije ukachanganya hivi vitu viwili. Kuna tofauti kati ya kuona na maono. Tunao watu wengi sana ambao wanaona lakini hawana maono. Tunao watu wengi sana ambao wana macho lakini hawana jicho. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ndio maana Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Haisemi taa ya mwili ni macho. Kwa tuna watu wengi ambao wana macho lakini hawana jicho. Ninapoongelea kuona kwa kawaida namaanisha sight. Hii unaweza kuona vitu vilivyoko hapa. Napoongelea maono namaanisha vision. Unaona vitu ambavyo ni vikubwa hata kuliko wewe. Haleluya. Vikubwa hata kuliko wewe. Kuna watu ambao wanakufa kabla hawajapata maono. Wapo. Yaani Ellen White anasema katika makaburi yao yanaandikwa amekufa mzembe. Yaani umeishi mpaka unakufa hujawahi kutimiza kusudi la wewe kuishi. Bado hujanielewa. Nimeshika nini? Huyu mtu aliyetengeneza hii chupa lengo lake ilikuwa ni kuwekea nini? Lakini kuna watu wanatumia hii chupa kuwekea maziwa. Lakini mtengenezaji akiulizwa, hivi ulilenga hasa iwekee maziwa? Atakwambia hapana, mimi lengo langu ilikuwa kuwekea maji. Ila walipokunywa maji wakamaliza, wakaona watumie kuwekea nini? Lakini tunarudi tunamuuliza mtengenezaji tena, kuna madhara gani wakiwekea maziwa? Atakwambia niliiweka ili istahimili vitu vya baridi peke yake na kwa muda fulani.
Lakini kama wakiitumia kuwekea maziwa ya vuguvugu au hii chupa hii wakaiweka kwenye jua na vyumba vyao vina joto, kuna kemikali ambayo inatoka humu ndani inaingia kwenye maziwa, nao hawajui na wanaendelea kutumia hivyo, hupata madhara. Lakini makosa sio ya kwangu, ni ya kwao, kwa sababu walitumia kwa matumizi yasiyokusudiwa. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Hivyo ndivyo ilivyo kutumia matumizi yasiyo. Kila mtu aliyezaliwa duniani alizaliwa akiwa na makusudi ya kuzaliwa. Hata kama alizaliwa na kahaba, hata kama mama yako alibakwa. Nisikilize vizuri, kile kitendo ni haramu, lakini aliyezaliwa ni halali. Bado haijaeleweka vizuri. Kitendo cha ubakaji ni halali, ni haramu? Lakini aliyezaliwa ni halali kabisa. Kama aliyezaliwa angekuwa haramu, mimba ingeharibika. Mshike mkono jirani yako tena, mwambie umeanza kuelewa. Kwa hiyo usije ukachanganya haya mambo duniani ukasema huyu hafai, Mungu hawezi kumtumia kwa sababu baba yake tunafahamu alibaka huyu mama. Hiyo sio tatizo. Mungu anasema kitendo chenyewe ni kibaya, siwezi kukibembelezea, ni kibaya, lakini aliyezaliwa ni mtoto ambaye nilikubali azaliwe, japo njia sio sahihi. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa. Maisha yako jinsi yalivyo unavyoishi wewe hayakutokea kwa bahati. Kuna mchoro wa Mungu kwenye viganja vyake. Alijua utazaliwa, alijua utapitia unayoyapitia, na aliandaa mlango wa kutokea kwa ajili yako. Ndipo utajua kwamba wewe ni wakili, umepewa tu mali za Mungu uzitunze. Hakuna kitu ambacho eti Mungu kinampata ashangae aseme, he, mwanangu amefanya nini? Hakuna. Yoyote ambayo unayapitia, baba yako anayo kwenye mkono wake. Haleluya. Ndio maana hata Adamu alipoanguka dhambini, kwani Mungu alishtuka? Alikuwa anajua. Biblia inasema mwana-kondoo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Kwa kila kitu kinajulikana. Sio eti unaanza kuugua malaria, hali inakuwa mbaya, unaanza kulia, oh, naona kama vile nakufa. Mungu anakuambia nilijua utapata malaria, ila niliandaa njia ya kutokea. Na ninachokushauri, heri uchague maisha uishi. Haleluya. Haleluya. Mungu huyu akatupatia kanisa. Kanisa ni eneo muhimu sana la watu kukusanyika. Siku hizi mitandao ambayo tunaitumia, hata mimi sasa hivi hapa naongea natumia mtandao. Ina vitu vizuri na vitu vibaya. Kwa hiyo vyote vipo, ni wewe mwenyewe uchague. Wakati wao wameamua kuchagua kutumia kwa vitu vibaya, mimi natumia mitandao kuhubiri Injili. Haleluya. Na bwana mmoja yuko kule Korea anafuatilia sana. Hata sasa hivi naamini bwana anafuatilia. Anafuatilia sana huyu bwana. Yeye ni wa huku Dodoma kwenu huku huku. Na ametoka hapa akiwa Anglican. Lakini amekutana mahubiri kupitia mtandao haya ambayo naendesha kila wakati. Huyu bwana amejitoa, anahitaji kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Na tunamuunganisha na wachungaji kule Korea ili abatizwe. Kwa hiyo mitandao ina uzuri na ina kitu gani? Ina ubaya. Sasa ubaya ni huu. Kule nchini Marekani kuna waumini wa aina mbili. Wanakuambia kuna waumini ambao tunawaona wanakuja kanisani, lakini kuna waumini wa mitandaoni. Yaani kuna watu hawaendi kanisani. Kama sasa hivi tunavurusha mahubiri moja kwa moja, kuna mtu anakuambia mimi siendi. Maadamu mchungaji alitangaza ya kwamba saa fulani ikifika atakuwa live kutoka Kibaigwa, mimi nitaangalia nikitokea Kibaigwa, nitaangalia hapa nilipo, siendi kanisani. Biblia inasema kanisa limewekwa kwa ajili ya kukusanyika na kuonyana. Haleluya. Kwa usiache kuja kanisani. Na kama tuna kanisa basi, ili kanisa liendeshe ibada, kuna vitu vya kanisani, vitu ambavyo vinatumika ili ibada iendeshwe. Kwa mfano, hapa tunatumia PA system. Sijui kama mmeazima, sijui ni ya kwenu, mimi sijui. Ni za kwenu. Hii PA system hii ikitolewa hapa ikaenda disco, inafaa kabisa. Uongo kweli? Na imetulia kabisa kabisa.
Yaani haiwezi kufika pale EPA sisi tukasema, yaani wakati wanaunga mitambo pale, badala ya kupiga mziki iseme yenyewe tu, iseme samahani samahani, mimi ni wa kanisani, nirudisheni katika ibada. Haitasema. Haiwezi kusema. Lakini EPA system inapoletwa hapa kanisani, kuna huduma inayotakiwa ifanyike. Wazee wa kanisa mnisikilize hapa na wachungaji. Kuna huduma inatakiwa ifanyike, maana kinanda kinachotumika kupigia mziki ndio hicho hicho Yamaha hiyo hiyo, ndio Roland hiyo, gitaa ndio hilo hilo. Lakini vinapokuja kanisani kuna huduma inaitwa ya kuweka wakfu. Kuweka wakfu maana yake ni nini? Ni kwamba inatengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kazi gani? Kazi ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo kifaa hiki kinatengwa kwa ajili ya kazi ya kuhubiri Injili. Sikiliza hapa. Kifaa kikitengwa kwa ajili ya kazi ya Injili kisitumike kwa matumizi mengine. Haleluya. Kuna kwaya iliimba asubuhi, sikumbuki ni kwaya gani, mtanisaidia. Lakini wakati wanaimba fungu la pili, nilikuwa nimekaa pale, nilisikia nikiguswa kidogo nisimame. Sentensi iliyonigusa ni hii. Walisema hivi, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Mnakumbuka? Ni kwaya gani iliimba? Ni nyie hapa. Ule wimbo una nguvu kuliko unavyofikiria. Ile sentensi inayosema itoeni miili yenu iwe dhabihu ina maana kubwa sana. Kuna watu hapo ukiuliza kwa nini wewe huzini, anakuambia anaogopa moto. Ina maana kwamba kama moto usingekuwepo sadakta. Sawa. Lakini ule wimbo ukisema itoeni miili yenu, ni kana kwamba inasema mwili wangu nautoa wakfu kwa matumizi matakatifu. Ina maana matumizi yasiyo matakatifu mwili wangu hauwezi kutumika. Na Paulo anasema hii ndiyo ibada yenu yenye kitu gani? Yenye maana. Ngoja nikwambie, kama kuna kitu kinamfurahisha Mungu, ukitaka Mungu atabasamu, kuna vitu kadhaa. Cha kwanza ni imani. Pasipo imani haiwezekani. Tuko sawa? Namba mbili, Mungu anafurahia siku akisikia wewe, naongelea zinaa zaidi kwa sababu najua ni changamoto sasa hivi. Wewe mwili wako umeitika kabisa kwa ajili ya zinaa, kwa sababu wewe ni mwanadamu, kweli si kweli? Lakini unakataa, na unapoulizwa kwa nini unakataa, unasema ninakataa kwa sababu ninatoa mwili wangu uwe dhabihu kwa ajili ya Mungu, na nikizuia zinaa, mwili umekuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Kule mbinguni Mungu akitazama anasema mwanangu ananitolea mwili wake uwe dhabihu. Mungu anatabasamu. Haleluya. Maana leo nitaongelea kwa nini watu wengi pia wanatoa sadaka, zaka na sadaka, lakini hawabarikiwi. Ni kwa sababu ya namna ya utoaji. Kuna shida hapo. Sasa mtanisamee watu wa Kibaigwa kwa sababu nitaongea mambo ambayo mengine yatawauma, lakini kwa ajili ya wokovu wenu. Natoa mfano. Hicho kisima hapo nje ni cha kubatizia. Ndivyo sivyo? Si ndio kazi yake? Lakini kuna watoto wanachezea hicho kisima. Wanazunguka tu hapo, wanazunguka hapo, wanaingia humo ndani, wanatoka. Kuna wengine nikawakuta pale wamening'inia, nikaanza kuambia angalieni msije mkadondoka. Hebu fikiria katika hali ya kawaida kabisa, mtoto adondoke kwenye hicho kisima, avunjike mguu. Kwa kawaida tulikuwa na polisi humu ndani, si kama ameondoka yule bwana? Ameondoka yule. Yupo na wengine polisi walioko. Kwa kawaida polisi aliyeko humu ndani ambaye yuko kwenye ibada ya leo, kitendo hicho kikitokea, unajua anawajibika kwa sababu yeye ni polisi hata kama amekuja ibada. Tuko sawa? Atakayeulizwa ushahidi wake uaminike zaidi ni yeye. Tuko sawa? Na watauliza katika maandishi adondokea wapi? Maana unajua polisi au serikali hawaamini amini tu stori zako ya kwamba walikuwa wanacheza wakadondoka. Hawezi kukuamini kiurahisi namna hiyo. Wanasema huenda kuna mtu alimsukuma na makusudi. Ndio maana hata kama ikitokea mkeo amejinyonga, ni mkeo kabisa, lakini polisi wanakuambia utaisaidia polisi kutuambia mazingira, maana huenda uliamua kumnyonga.
Sasa kisima kama hicho akidondoka mtoto humo ndani, japo hakina maji, akadondoka akavunjika, polisi watakapokuja hapo wakiandika ripoti yao, kuna vitu ambavyo wataviona hapo, watatukosoa. Mnavifahamu? Kwa nini mkae na kisima wazi? Tuko sawa? Kwa nini msitengeneze mazingira ambayo watoto wadogo hawawezi kuingia hapo? Alafu mkitoka hapo, polisi wakipeleka kesi vizuri, wakitenda haki yote, wanapiga faini kanisa au kulishtaki. Na wakilishtaki kanisa, nanyi mnafunga na kuomba siku ya Jumatano na Jumanne ili Mungu asaidie kesi iishe. Na msiposikiwa yale maombi, mnarudia kitabu nilichokiandika. Mnajua kuna kitabu nimeandika kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Inabidi mwende kukipekua, hivi tumekosea wapi? Kumbe kiukweli Mungu amenyamaza kimya, maana anasema ni uzembe wao. Walishindwa kujua kutofautisha vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku ngapi? Mnamkumbuka mtu anaitwa Uza? Wengine wenda wakumbuki, maana nafuatiliwa na watu wa dini zote. Sikiliza, sanduku la Mungu wa Israeli lilikuwa linatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati wa Daudi wakachukua ng'ombe ambao ni wapya kabisa wenye nguvu, wakatengeneza na gari zuri kabisa, gari jipya, wakaliweka sanduku pale. Na wakati sanduku linavutwa na gari la ng'ombe, pembezoni walikuwa wamezunguka makuhani, watu wa Lawi hao, na mmoja wapo alikuwa anaitwa Uza. Wakati wanatembea, ng'ombe wakakungua kidogo, wakahitaji kuanguka. Ndugu zangu kutoka Kenya wanaonifuatilia, kukungua ni kama vile kuteleza kidogo, na sanduku likaonekana kama linaanguka. Uza akawahi kulidaka, na alipolishika sanduku, Biblia inasema Bwana akampiga akafa papo hapo. Kosa la Uza ni lipi? Si anazuia sanduku lisianguke? Si ni sanduku la Bwana? Si ana nia njema kabisa? Kosa lake liko wapi? Kosa lake lipo. Leo sitakusomea, naenda kwa haraka kidogo. Kosa lake lipo. Kosa lake ni hili. Mungu alitoa maelekezo akasema, wana wa Lawi watakaotokea katika ukoo wa Kohathi, hao ndio watakaolibeba sanduku la agano. Tena akatoa maelekezo, anasema watoto wa Haruni kazi yao ni kuvikusanya vyombo vitakatifu, ndio masharti, na kuvipanga vizuri na kuvifunika. Anasema wakimaliza waache hapo, wana wa Kohathi waje wabebe. Mungu alisema ng'ombe wabebe? Habari yako hapo. Ndio maana Uza akafa, kana kwamba Mungu anasema, Uza, wewe ni kuhani, wewe ni mtoto wa Lawi, Torati mnaisoma kila siku, wewe unajua. Kwa nini wakati watu wanapandisha sanduku kwenye ng'ombe, kwa nini hujakataa? Au ulikuwa unamwogopa Daudi? Kwa nini? Kwa nini? Hebu nisikilize ndugu yangu, hata wewe kuna wakati umevigusa vitu vitakatifu kwa nia njema. Ha? Mtoto anaumwa na unazaka nyumbani kwako, unaambiwa chagua, mtoto afe au upeleke zaka. Unajua kuna vipengele vya kusaidia kutumia zaka ili kumtibu mtoto, vipo kabisa, ukivitafuta utavipata kabisa. Mojawapo utasema hata wanafunzi walivunja masuke siku ya Sabato, vipo kabisa kabisa. Lakini mimi na ushahidi wa mtu, tena sio mbali, ni hapo Dodoma, na sio miaka mingi, ni juzi tu wakati nachunga Dodoma hapa, ambaye mtoto wake aliugua, ni mwanamama tena, mmoja aliongea habari ya wajane, ni mjane. Mtoto wake aliugua na ndani alikuwa na zaka, anauza nyanya huyu mama, alikuwa ana zaka ndani, na ile zaka ilikuwa inatosha kabisa kumtibu mtoto, na akaingia kwenye jaribu la kutoa zaka ili amtibu mtoto. Akakumbuka ya mafundisho, akamwambia Mungu, mimi ni wa kwako, mtoto ni wa kwako, zaka ni ya kwako, utakachoamua ni wewe mwenyewe, ninachofuata napeleka hii zaka. Akakimbia kwa mhazini wa Dodoma Central, akapeleka zaka.
Haleluya. Haleluya. Nisikilize vizuri. Aliporudi nyumbani mtoto amepoteza fahamu. Hilo jaribu ni dogo. Alafu majirani unawaambia eti nilikuwa nimekimbiza zaka kanisani. Hivi una akili timamu kweli wewe? Mtoto amepoteza fahamu. Na ili ujue kwamba alikuwa kwenye jaribio la kufundishwa imani, akanipigia simu, alipiga mara 9. Na mimi nilikuwa busy kabisa. Nimekuja kuiona simu saa 11 jioni. Nilipoona missed call 9, nikasema huyu mtu ana shida, ngoja nimpigie. Kumpigia analia, ananisimulia analia, lakini katika kulia anacheka. Umewahi kuona mtu analia alafu katikati anacheka? Anacheka kwa sababu ananiambiaje? Mchungaji, niliporudi nikakuta mtoto amepoteza fahamu. Nilisikia mawazoni lawama za kibinadamu, lakini nilikumbuka ulitufundisha kwamba katika majaribu mazito kama haya huwa shetani anatuongelesha kupitia akili. Anasema nikatoka nje ghafla, anasema nikaona mtu ana gari yake hapa, anauliza njia. Nauliza njia kwenda sehemu fulani. Anasema sikuweza kumjibu, huku natoa machozi. Mbona unalia? Sema, na mtoto yuko ndani ana hali mbaya sana. Yule mtu akamwambia mtoto yuko hapa. Sema tukaingia ndani, akamchukua mtoto akamweka kwenye gari, tukakimbia General Hospital.
Amen.
Haleluya. Anasema tumefika General Hospital pale kwa sababu yule bwana aliyenipeleka anafahamika. Mtoto alihudumiwa ndani ya dakika chache. Akatundikiwa drip, akamtibu vizuri, akawa safi. Anasema yule bwana aliyenichukua akawaambia, niulizeni mimi habari ya gharama za huyu mama. Sasa nisikilize vizuri. Matibabu ya mtoto yalikuja kugharimu shilingi 58,000. Zaka aliyokuwa nayo ilikuwa ni shilingi 3,400. Nani kafaidika? Mungu au huyu mama? Ndugu zangu, vitu vitakatifu viacheni na utakatifu wake. Usiviguse. Hiyo ilikuwa ni kosa la Uza. Yeye akagusa vitu vitakatifu. Mtu mmoja akasema, mchungaji, kwa hiyo wangeacha sanduku lianguke? Nikamwambia ilikuwa ni sawa kabisa lianguke. Kwa sababu hata hivyo ukisoma vizuri Biblia haisemi lilianguka. Inasema lilitaka ku. Haleluya. Ni sana wale watu ambao wanamtetea Yesu kwa ngumi. Tetea kanisa, sema tutapambana mpaka mwisho kabisa. Hili ni kanisa la Mungu hili. Wewe nikwambie. Hivi una habari kwamba kanisa ni mwanamke? Eh? Si unajua mwanaume ni Yesu tu eh? Kwa hiyo wote tulioko hapa ni sasa sikia. Nataka niongee na wale ambao wanajaribu kutetea kanisa kwa maguvu yao. Kidogo mnisikilize. Huyu ni mke wa mwenyewe. Tuko sawa? Na mwenyewe ana wivu na mkewe kuliko unaofikiria wewe. Wanaume mlioko hapa tuongeeni ukweli bila unafiki. Ukakuta ndume inatetea mkeo kweli kweli, utaielewa? Yaani yuko busy anatetea mkeo kabisa, jamaa yuko serious. Msimguse huyu mama. Mama yupi? Kuja unakuta mkeo. Na jamaa amefurukuta na hasira kweli kweli. Inabidi umuulize leo, huyu mama unamfahamu? Ili kanisa kama kanisa. Kumbuka napoongelea kanisa, naongea kanisa la Mungu duniani. Tuko sawa? Kuna watu wa Mungu wako Pentecost. Tunakubaliana hilo? Kuna watu wa Mungu wako Roman Catholic. Kuna watu wa Mungu wako Anglican, ambao mwisho anasema atawakusanya pawe na mchungaji huyu mmoja na kundi hili. Hao watu wa Mungu popote walipo, Mungu anawatetea yeye mwenyewe. Usije ukawagusa. Haleluya. Haleluya. Unasema sasa mchungaji, Nikiona kuna vitu sivielewi kanisani, nifanyeje? Mwambie mwenye kanisa. Haleluya. Mwambie tu. Mwambie kuna kitu nimegundua hakijakaa sawa hapa. Yeye mwenyewe atakwambia. Na wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba wewe ndio umeelewa vibaya. Mfano, kuna jamaa mmoja ni marafiki wawili, marafiki wanapendana sana. Akamwona mke wa rafiki yake. Si unajua tukishakuwa marafiki mke wako namuita shemeji. Si unajua hivyo? Kwa akamuona huyu shemeji yake amekumbatiana na mtu kwa muda mrefu wanalia. Jamaa akawahi fast. Kaambia jamaa wangu nikwambie huna mke. Yaani hii sio ya kuambiwa, ni live. Kama ni salamu tu, si wangekumbatiana dakika mbili tu iishi. Na hivi ninavyoongea na wewe, nimewaacha hapo bado wamekumbatiana wanalia. Kwa hiyo kwa utafiti wangu mdogo, kama sio mtu wake wa zamani, jamaa huyo hey, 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 hey. Kufika pale akamkuta mama mkwe, nisikilize vizuri, nimesema nani? Na mkewe na huyu jamaa. Kumtazama vizuri, ni shemeji yake ambaye alipotelea Kenya, lakini picha wanayo pale nyumbani, na familia imeomba na kumtafuta hakupatikana, lakini sasa amepatikana. Mama akaamua kumpeleka kwa dada yake, inamaanisha kwa dada yake, mmenielewa, kama surprise. Kwa hiyo wakati anapita anaenda kununua vitu vyake, ndipo Hamad akamuona kaka yake. Mama alikuwa kwa nyuma tu kidogo, wakakumbatiana wanalia. Lakini huku hitimisho, unasema mchungaji unamaanisha nini? Kuna wakati unaweza ukaona vitu kwenye kanisa kana kwamba haviko sawa, kumbe umeona vibaya. Kwa siku ukielezewa utashtukia kumbe ni kaka yake. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, kwa kifupi sana, ili nikimbilie kwa nini watu wanatoa matoleo lakini hawabarikiwi. Kwa kifupi sana ni summarize hili. Na wasihi vitu vitakatifu viheshimiwe. Kama ni meza imetolewa kwa ajili ya matumizi ya kanisa, isitumike kwa ajili ya sherehe. Haleluya. Ndio maana hata hili jengo hatulitumii kwa ajili ya mambo mengine, ni kwa ajili ya ibada. Ndio maana hata vile vyombo, yale mabeseni ambayo mnatumia kwenye meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, mnapotumia yale mabeseni yasitumike kunawia mikono katika sherehe zenu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata kanisani mnapokusanya sadaka, mashemasi, hamruhusiwi kutumia madaftari. Wanakunja madaftari wanakusanyia sadaka, au kofia tena za watoto ndio zinatumika zaidi. Tunakunja tu kofia wewe. Vitu vitakatifu viheshimiwe. Haleluya. Na napoongelea vitu vitakatifu namaanisha mpaka viongozi wa kanisa wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi mwaka huo. Biblia inasema mtu awaye yote atakayejikinai nafsi yake akamdharau kuhani wa zamu. Ha? Kuhani wa nini? Sasa nisikilize, naongea kidogo na akina mama ambao waume zenu wamekuwa wazee wa kanisa, wamekuwa mashemasi. Yaani ni hivi, akiwa pale nyumbani ni mume wako, tuko sawa? Lakini akishaenda kanisani kwenye huduma ni mzee wa nini? Wa kanisa. Usije ukanyoosha mkono kisa tu wewe ndio unayemfulia nguo. Ukitaka ujue hicho kitu ni kibaya, nenda kamuulize mke wa Daudi. Daudi alivyocheza nguo ikadondoka, yule binti Sauli alisemaje? Alimwambia, wewe na wewe ni mjinga, umedharauliwa hata na wajakazi wako. Mfalme gani? Umecheza mpaka nguo imedondoka. Daudi akamtazama tu akamwambia, ungelijua kinachonifurahisha ni nini katika moyo wangu.
Yule mama akawa tasa. Tuko sawa eh? Chunga sana. Najua kuna wengine wazee wa kanisa ni watoto wenu wa kuzaa. Akiwa hapa mama sio mwanao, ametengwa kwa kazi maalum. Akitoa maelekezo ti. Sio unasema mimi sitaenda kuchota maji kesho maana huyu si mwanangu tu nimemnyonyesha. Wewe. Chunga sana. Kwanza kwenye kuzaliwa mara ya pili tunazaliwa katika roho, sio katika mwili. Ndivyo sivyo? Na kwa taarifa yako, kuna mtu hapa ana miaka 70 ya umri, lakini miaka kuzaliwa mara ya pili ana miezi 6 tangu azaliwe. Ndio malaika wanamnywesha maziwa. Ila kwenye ushirika alibatizwa mwaka 53. Kwa hiyo usitishiwe sana, usitishiwe. Tunachoangalia ndugu yangu ni kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Ndio kitu kikubwa sana. Mmoja alikuwa anatamani nimpatie fungu la maelekezo wapi Mungu alisema Haruni na wanawe watafanya kazi ya kufunika na wale wengine kazi yao ni kubeba. Ni kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 4 fungu la 15. Unaweza tu kaandika, utaisoma kwa muda wako hapo baadaye. Hiyo ndio sababu vitu vitakatifu havitakiwi kuguswa. Kuna baadhi ya mambo sitagusia kwa sababu wachungaji waliyasema. Fedha takatifu, nilisikia mchungaji akiongea habari ya Anania na Safira, si mlikuwepo asubuhi? Hiyo sitaigusia kabisa. Alafu maeneo matakatifu, mchungaji wa Maganya aliongelea sana habari ya jinsi Mungu alivyoshuka wakati ule na wana wa Israeli wakaona utukufu wake. Lakini Mungu katika matoleo yako ili yawe matakatifu vizuri, Mungu anaangalia nia ya mtoaji. Tukaambiwa habari ya yule mwanamke aliyetoa senti ngapi? Senti 2. Na wa kwanza kulaumiwa katika haya sio ninyi washiriki, sio ninyi waumini, hapana, ni sisi. Yaani ninyi mkikosea, mkachezea mambo matakatifu, mkapata laana, sisi ndio wa kwanza kuulizwa kabisa. Ipo kwenye Ezekiel 22:26. Anasema makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu na vya kutumiwa siku zote, na wala hawakuwafundisha watu kupambanua vilivyo vichafu na vitu vilivyo safi. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwafundisha. Nataka niwape mfano kidogo kwa haraka haraka. Yule mtunza muda wangu yuko wapi? Hayupo. Kwa hiyo na mimi leo nitahubiri kwa kuangalia jua. Haya. Hebu sikia. Kuna laana za aina mbili. Msisikilize vizuri hapa. Kuna laana za aina mbili. Kuna laana ya mtu mmoja mmoja na kuna laana ya jumuiya. Ziko tofauti kabisa. Nakupa mfano wa laana ya mtu mmoja mmoja. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Kwa mtu yeyote ambaye anakwenda kwa mganga wa kienyeji amelaaniwa. Tuko sawa? Amelaaniwa anapotoka, amelaaniwa anapofanya nini? Anapoingia. Yeyote ambaye anakwenda kupigiwa ramli amelaaniwa. Lakini mtu yeyote anayemtegemea baba yake au mama yake au mjomba au mfadhili ili kumlipia ada au kumpatia chakula amelaaniwa naye pia. Ha? Eh? Eh? Hajalaaniwa. Yuko sawa? Haya, ngoja niwaonyeshe. Kama unamtegemea mtu na ukaweka tumaini lako kwa huyo mtu kwa asilimia zote kwamba ndiye msaada wako, umelaaniwa. Tuko sawa eh? Ila ukamuona Mungu akikupatia ada kupitia mjomba, umebarikiwa. Ila ukamuona Mungu akikupatia ada kupitia baba yako, umebarikiwa. Ila ukamuona baba yako ndiye anayekupa ile ada na ukamtegemea kwa asilimia 100, umelaaniwa. Ila ukimuona Mungu kupitia baba yako, umebarikiwa.
Kwa hiyo laana ya mtu mmoja mmoja, nimekupa mfano mmoja wapo ni anayemtegemea nani? Mwanadamu. Sikia. Siku moja nilimtembelea ofisa mmoja wa serikali wa cheo kikubwa cha juu sana. Na wakati naongea naye na kumhudumia huduma za kiroho, nilishangaa hana bodyguard. Na nikamuuliza, mbona hapa huna bodyguard? Akacheka sana. Akaniambia, mchungaji, wewe si ndio unayefundisha kwamba tukitegemea watu tumelaaniwa? Nikamwambia, unamaanisha nini? Anasema, hapa ni kweli nastahili kuwa na bodyguard, lakini niko nyumbani, nimemwambia na yeye apumzike, hapa nalindwa na malaika. Nilimtazama yule bwana nikasema, kumbe huko kuna watu wenye imani kiasi hiki. Haleluya. Haleluya. Laana ya mtu mmoja mmoja ziko nyingi, nimekupa tu mfano huo mmoja. Laana nyingine ya mtu mmoja mmoja ni mtu anayemtukana baba yake au mama yake, amelaaniwa. Tena Biblia inasema na watu wakisikia laana yake waseme amina. Mzee Mwambombo, umeisikia hiyo? Yaani watu wote waseme amina wakisikia mtu amemtukana baba yake na mama yake na akatamkiwa laana, kutaniko linatakiwa kusema amina. Huyo mtu amelaaniwa. Ubaya wa laana hii ambayo naisema ni kwamba inakwenda inatafuna mpaka vitukuu. Hii ya wazazi hii. Unasema mchungaji, unasemaje? Nasema hivi, ni ambao mnaishi na wazazi wenu pale nyumbani, yuko baba yako, yuko mama yako. Naomba unisikilize vizuri. Ukitaka hao wazee walale kwa amani na usalama, wape heshima zao hata kama akili zao zimeharibika. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Mnajua kuna wakati wazee akili zinafanya nini? Zinaharibika. Hata kama zimeharibika, usije uka entertain maneno ya kumdharau baba yako au mama yako, itakula kwako. Ha? Wanandoa mnanisikia? Kuna wakati kwenye ndoa yenu hapo hapo ndani hapo panaibuka ugomvi dhidi ya mama anayetunzwa au baba anayetunzwa. Kama una akili timamu, funga mdomo wako. Wakamwana, mnisikilize. Ukitaka uchote baraka wewe mama, acha yule mkweo akutukane, funga mdomo wako, unapokea baraka. Yaani maneno yake yote atageuka kuwa baraka kwako. Yote. Hata kuite mshenzi wewe, funga mdomo wako, usimjibu mkweo. Funga mdomo wako. Unapofunga mdomo wako, malaika wanaona unavyoonewa. Malaika wanajua umempelekea maji ya kuoga akakutusi. Malaika wanaona wewe unampelekea chakula mama mkwe, lakini mumeo akija anakuripoti kwamba hukumpa chakula, ulimnyima. Malaika wanaona. Usijitetee, acha Mungu akutetee. Sasa shida ni kwamba naona ingia bifu na mama mkwe. Huyu ndio amenuna kabisa. Vipi? Huyu mama atakiona. Yaani kweli atakiona, ila na wewe itakurudia uzeeni. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Hiyo ni laana ya mtu mmoja mmoja. Nataka niongelee laana ya jumuiya. Hii kidogo ni makini sana. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuielewa. Laana ya jumuiya mara nyingi sana huletwa na kiongozi. Nimesema mara huletwa na nani? Na kiongozi. Mara nyingi sana. Ndio maana mkiona mchungaji, mkiona mzee wa kanisa, mkiona kiongozi wa ngazi yoyote ya kijamii, iwe ya kiserikali, iwe ya kikanisa, ni kazi yako kumwombea sana ili alete baraka badala ya laana. Haleluya. Inakuwaje? Siku moja Israeli wanatoka kule utumwani wanakuja Kanaani. Jinsi Mungu anavyowapigania, habari ikafika. Mataifa ya Kanaani yakaogopa.
Kuna taifa moja la wajanja wakasema kupigana na Israeli hatuwezi, kilichopo tuungane naye. Wale jamani wajanja sana, wakavaa nguo kuukuu zimechoka, wakachukua mikate iliyokauka imevunda, wakaenda nayo mpaka kwa Yoshua. Yoshua alivyowaona tu akawapokea, akamwambia, jamani, mnatokea wapi? Wanasema tunatokea safari ya mbali. Yaani ni mbali, yaani huko tulikotoka, tangu tutoke mpaka tufike hapa, nguo zimechakaa hivi na mikate imekauka kiasi hiki. Yoshua akasema kweli mmetoka mbali, hata mimi nimekubali. Kama mlitoka na nguo mpya, mmefika hapa zimechakaa, nimeelewa. Ehe, mna shida gani? Wakasema sisi tumesikia habari ya Mungu wenu na nguvu zake, na tumesikia jinsi alivyowatendea wafalme wa hapo ng'amboni hapo, tumesikia. Sisi tumeamua tuje. Sisi hatutaki kupigana na ninyi, ila tumekuja kufanya mkataba wa makubaliano ya kwamba hamtatuua. Yoshua akasema hamna tatizo. Kwanza huko wenyewe walikotoka, tangu watoke mpaka waje hapa, nguo zimechakaa namna hii, alafu mikate imekauka, nitawafikia lini hao watu? Andika mkataba, kocho kocho pu. Rudi. Maana nawaza mpaka warudi wafike na hizi nguo, watafika wako uchi. Yoshua anapiga vita, piga vita, akasogea, akafika mahali. Kufika mahali Yoshua akashangaa wale jamaa wako tu kijiji jirani hapo. Mbona mmenidanganya bwana? Anasema sisi tuliogopa. Yoshua akamwambia kwa sababu mmenidanganya na nimeingia mkataba kama kiongozi na siwezi kuuvunja mkataba, utaleta madhara kwa taifa, na mmenitendea hivi, natamka laana moja tu. Laana gani mzee? Anasema ninyi mmelaaniwa, na katika ukoo wenu wote, ninyi wote, hata kosekana mchanja kuni na mbeba maji. Unajua ile laana ilishika kabisa. Wale watu ikawa ni vibarua kuchanja nini na kuchota kitu gani? Maji. Naongea na familia ambazo hata ninyi mambo haya yapo kwenu. Mmepambana mtokezee, hamtokei. Chunguza mara mbili kuna nini? Sasa sikia. Miaka ikaenda, akaja mfalme anaitwa Sauli. Jamani, mtu akikuita mfalme Sauli akutake radhi. Yule bwana ana matatizo kabisa. Badala ya kuelewa kama kuna laana ambayo inapiga taifa kama taifa, akawaita wale watu wale kwa hasira. Akawatazama kabisa. Watu gani hao? Walidanganya mzee wetu Yoshua miaka iliyopita. Askari ua, akaua. Wakafa watu kadhaa. Wengine walitoroka, sijui walienda mimi sijui, lakini wakasalia kadhaa. Siku zikaenda, Sauli amekufa, Daudi anatawala. Daudi alipotawala, mwaka wa kwanza alikuwa yuko vizuri, kuna miaka ikaenda vizuri. Ghafla Daudi akashangaa, njaa ikapiga. Njaa ikapiga mwaka wa kwanza, njaa ikapiga mwaka wa pili, njaa ikapiga mwaka wa tatu. Daudi akashtuka sema hapana, haiwezekani. Mwaka wa kwanza kulikuwa na njaa, nilidhani ni hali ya kawaida. Mwaka wa pili pakawa na njaa, nikasema huenda msimu mvua itanyesha. Mwaka wa tatu njaa. Hii sio njaa ya kawaida, kuna kitu Mungu anasema hapa. Nina kitabu ambacho nakiandaa sasa hivi, niko sura ya pili, kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Kuna wakati Mungu anaongea kupitia matukio, ila wewe hujaelewa. Unatembea, umefika hapo, umegonga kidole. Mmenielewa eh? Ukashangaa kila ukipita ile eneo unagonga kidole hicho hicho. Hayo mawe yanaona. Daudi akasema hii njaa si ya kawaida. Inakuwaje watoto wako kila wakifika form 2 wanafeli? Au kila ikifika form 3 mimba? Kwa nini? Lazima ujiulize, kuna vitu vingine hata uhusiki wewe. Lazima umuulize Bwana. Daudi akamuuliza Bwana, hii ni njaa gani? Bwana akamjibu, Mungu ni mwaminifu.
Akamjibu akamwambia, Daudi, kuna laana inatafuna wewe, huhusiki, muhusika ni Sauli. Si alishakufa? Anasema ndio, yeye ndiye aliwaua hao watu hawa. Mnawafahamu majina yao? Wanaitwaje? Wagibeoni. Asante sana. Sauli aliwaua Wagibeoni, na sababu hiyo ndio maana laana inatafuna hapa. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, mbona mimi naona kwenye familia yetu kama kuna vitu mfululizo? Chunguza vizuri. Na kwa sababu muda hautoshi, nitakwambia jinsi ambavyo zaka inafungua hivyo vitu. Haleluya. Kwa hiyo nifuatilie vizuri. Nifuatilie vizuri. Basi sasa tufanyeje kuondoa laana? Sijui. Usije ukatumia mtindo wa Daudi wa kuondoa laana, maana ulikuwa mchungu kidogo. Daudi akaenda kwa nyumba ya Sauli. Akasema nitawaua watu. Na alisemaje atawaua watu? Kwa sababu aliwaita Wagibeoni. Akamwambia Gibeoni, njoni tuongee. Nimeongea na Mungu wangu, ameniambia njaa inayotupiga ni kwa sababu ya nini? Kuna watu wenu waliuawa na Sauli. Wagibeoni akasema ni kweli, sio kwamba ni uongo, ila hatuna mtetezi, tumeamua kufunga nini? Midomo. Unajua, msinione kwa nini nampenda sana Daudi. Kile kichwa nakikubali. Katika wafalme wote katika Biblia ambaye nampa renki ya kwanza Daudi. Ule ubongo acha Mungu aupende kakiwa hivi. Ni smart. Straight akaenda kauliza Gibeoni. Sasa sikia anavyoambiwa Gibeoni. Sasa Gibeoni, niwatendee nini ili muubariki mkutano wa Bwana? Umesikia hiyo kauli? Kwamba nikiamua mimi ninaweza nikakosea kama nani? Sauli. Sitaki huo mchezo. Ninyi tamkeni kwa lugha rahisi. Daudi anataka jamaa wajifunge kwenye kiapo wao. Si usiki. Umeanza kuona ubongo ulivyo smart eh? Sasa Wagibeoni nao wakamkamata Daudi pabaya. Mjanja akakutana na nani? Na wajanja. Maana wao ni wajanja kwa asili. Jamaa akamwambia, hatuna ugomvi na wewe Daudi. Shida yetu ni hii. Ili mkutano wa Bwana Mungu wako ubarikiwe, wakamatwe watu kutokea familia hii ya huyu jamaa, watundikwe kama wakwetu walivyotundikwa. Umeona gharama ya laana eh? Si mnajua kwenye Malaki pia anasema amelaaniwa naam taifa hili lote. Daudi akasema basi nimekubali. Operation ya kukamata watu wa kwenda kunyongwa ili mkutano wa Bwana ubarikiwe, Daudi aliisimamia mwenyewe. Daudi alikuwa sio aina ya wafalme ambao anatoa oda alafu anakaa, anaenda. Alikosea tu siku hii akabaki na habari ikaharibika. Si mnaikumbuka? Sasa awamu hii yuko nao watu wakaenda nyumba za Sauli. Wakifika tu pale ni hey, vijana wote wa kiume watoke, wanatoka wanajipanga. Haya, huyo. Na walishaambiwa wanakwenda kunyongwa. Piga picha, wewe ni yule mama ambaye mtoto wako wa kiume anachukuliwa na unajua anakwenda kunyongwa. Na kumbuka huyu mtoto hajui kwa nini anakwenda kunyongwa. Hahusiki, hakuwepo. Nisikilize vizuri. Wewe njoo, sema. Akisema tu huyu njoo, askari kazi yao ni kufanya nini? Kamata na kufunga. Haya, twende. Akaenda mwingine. Daudi akafika nyumba moja. Kufika ile nyumba akasema, haya, nyie ni habari ya Sauli? Akasema ndio mzee. Toa watoto wa kiume wote. Wakatoka. Ile kuja tu Daudi, akasema, kamata huyu, kumwangalia sura. Daudi akasema, acha kwanza. Acha. Wewe mtoto wa nani wewe? Akataja fulani. Fulani mtoto wa nani? Sema fulani bin Jonathan. Daudi akasema, nimeangalia hii sura, unafanana na babu yako. Haleluya. Sasa unajua ni kitu gani kinaendelea? Unakumbuka Daudi na Jonathan walikula kiapo eh? Wakiwa hawa. Tena Jonathan akamwambia Daudi, ninajua kabisa Mungu amekupatia nini?
Mfalme, ila nakusihi siku ukiwa mfalme ukoo wangu usiusahau. Kwa hiyo Daudi akagundua kwamba nikinyonga huyu nimezalisha mgogoro mwingine tena. Anasema huyu acha, huyu acha. Haya, twende kwenye nyumba hii. Wakakamata wakatosha. Walipotosha tu wakapelekwa kunyongwa. Waliponyongwa, mnakumbuka wenzetu wa Israeli walikuwa ni watu wa mitaala, eh? Si mnajua hiyo, eh? Na mzee Sauli pia alikuwa ni mzee wa mitaala pia. Sasa bi mkubwa ambaye ndio alibakia katika wake zake. Unajua wenzetu katika mitaala yao walikuwa na ile heshima ya bi mkubwa. Anaachwa bi mkubwa kwa heshima yake. Kwa bi mkubwa wale watoto kama vile ni wa kwake. Aliumia, akauliza wametundikwa wapi? Akaambiwa sehemu fulani. Yule bibi akaenda pale, akawa chini ya zile maiti, anashika mawe, anarusha ndege wasile. Kila ndege wakija piga mawe. Askari wakapita, wakamwona yule bibi. Imefika jioni, jua limezama, akachukua nguo yake akajifunika ili alale, maiti ziko juu. Mtu mmoja akakimbia akamwambia Daudi, Daudi mfalme, nimeona kituko. Sema kituko gani? Nimekuta mtu yuko chini ya zile maiti pale. Nilipomuuliza anasema ni bibi mkubwa wa Sauli. Msimuone Daudi na vita yake yote. Daudi alikuwa ni wa huruma mno. Mnanielewa? Mnajua kote ambako Daudi alikutana na adui zake na wakamuomba radhi, hakuua mtu. Alikuwa anaacha. Daudi aliposikia hii habari, moyo wake uliumia. Yaani kana kwamba anasema hata mimi nimefanya hivi tu ili kuokoa taifa la nani? La Bwana. Lakini nisingemfanyia Sauli mambo haya. Hata Mungu ni shahidi. Nilikuwa na Sauli kwenye pango, sikumuua. Kama ingekuwa na kinyongo naye, si ningemuua. Si kwamba nalipa kisasi, nahitaji mkutano wa Bwana ubarikiwe. Sasa Daudi akasema, kesho muwatoe wale maiti mkawazike kwa heshima, na wakazikwe eneo ambalo miili ya Jonathani na Sauli ilizikwa. Yaani kana kwamba Daudi anasema nipunguze na mimi uchungu ulioko ndani yangu. Sasa najua unasema mchungaji, zaka inasaidiaje mgogoro huu? Nisikilize hapa. Maana huku nakwenda kufundisha habari ya kwa nini watu wanatoa wasibarikiwe. Mojawapo ya kosa ni kwamba kuna watu wanatoa zaka kama kumhonga Mungu. Tuko sawa? Sasa zaka inatoaje hili? Kwenye kitabu cha Ibrania sura, utasoma kwa muda wako sura ya 6 na ya 7. Hizi sura mbili zisome vizuri. Anaongelea habari ya Melkizedeki na Yesu, jinsi walivyo tofauti sana. Maana Israeli walidhani kama vile Melkizedeki ndiye Yesu. Najua hata sasa hivi katika Ukristo kuna mdahalo mkubwa, watu wakidhani Melkizedeki ni Yesu. La, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Usimuingize hapo kabisa. Lakini huyu mwandishi wa Ibrania anajaribu kuelezea kwamba ni kweli kuna mfanano kati ya Melkizedeki. Na Melkizedeki alikuwa ni mkuu kabisa kuliko Ibrahimu. Anakubali, lakini anatumia maneno haya. Anasema hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 naye hutoa sehemu ya 10, kwa kuwa alitoa sehemu ya 10 akiwa katika viuno vya baba yake Ibrahimu hapo alipokutana na Melkizedeki. Unasikia hayo maneno vizuri? Lawi anamuita nani Ibrahimu? Lawi akimwona Ibrahimu anamuitaje? Mmoja amesema babu, mwingine Biblia imesema baba yake, lakini wewe unafikiri anamuita nani? Haya, hatujamuelewa Lawi ni nani. Okay. Ibrahim akamzaa nani? Isaka. Tuko sawa? Isaka akamzaa nani? Yakobo akamzaa nani? Kristo wa neema yote. Unajua mzee Marekani aliuliza watu mahala fulani kwamba nyie mko conference gani? Wakashindwa kujua hata conference yao. Mwingine kule Magomeni, Pastor Marekani akamuuliza mshirika, akamwambia wewe mchungaji wako ni nani? Sema ni kabinti fulani hivi. Akasema mchungaji wetu alikuwa single.
Namkumbuka Singo alikuwa anatutembelea, alikuja nyumbani tunaomba naye. Lakini baadaye wakamtoa wakampeleka huko vijijini, sio amempeleka wapi huko, mimi sina habari, kuna sehemu moja amempeleka huko. Sasa kuna mbaba fulani hivi ndio ametumeletewa yuko hapo. Simjui vizuri. Yaani hata mchungaji wako humjui. Sasa naulizeni tena. Ibrahimu akamzaa nani? Isaka akamzaa nani? Yakobo akazaa watoto wangapi? Mmoja wapo anaitwa nani? Kwa hiyo Isaka anamuita nani Ibrahimu? Yakobo anamuita nani Ibrahimu? Lawi anamuita nani Ibrahimu? Nimesikia baba, nimesikia baba. Haya, nataka nione mikono. Wanaosema anamuita baba, onyesha mikono. Wanaosema anamuita baba. Wachungaji wenyewe msinyooshe. Wanaosema anamuita baba. Wanaosema anamuita babu. Wanaosema hatuelewi, tusaidiwe tu. Ndio wengi zaidi. Haya. Tatizo ni kwamba sisi hatujawahi kuwaona bibi wa mama yako, hujawahi kumuona. Ndio maana sasa ilikuwa hivi. Mimi nilibahatika kumuona mtu mmoja ambaye mama yangu anamuita bibi. Nilibahatika nikiwa mdogo. Kwa lugha yetu huyo tunamuita mkulu. Nikana kwamba ni mama mkuu. Yaani tumeita majina mpaka yameisha. Kwa sababu na mimi nikimuita bibi itakuwa niko sana mama yangu sasa. Kwa hiyo mwisho tunamuita mkulu au mama mkubwa. Kwa hiyo kwa haki zote huyu anaitwa baba kwa sababu ni kitukuu. Tuko sawa? Wakati huyu anatoa hii zaka yake, huyu bwana alikuwa hayupo. Lakini Biblia inasema kumbe zaka aliyotoa Ibrahimu ilihesabiwa mpaka kwa kitukuu. Haleluya. Haya. Maana yake ni nini? Matoleo yako ya zaka unayotoa leo, baraka yake inaenda mpaka kwa vitukuu. Ha? Niko na watu au na binadamu? Kwa kinyume chake, laana ya zaka ya leo inakwenda mpaka wapi? Sasa anasema mchungaji, je, tulipe zaka ili kuondoa laana? Hapana. Mpokee Yesu ili kuondoa laana. Haleluya. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 64. Isaya 64 fungu la 6. Hivi naweza kupata mtu ambaye anaweza kupata mic ya pili ili anisomee, au unaweza kusoma wewe mwenyewe? Haya, uje sehemu ambayo haitapiga ngwa ngwa ngwa. Hii Isaya huwa sipendi kuisoma, napenda mtu asome mwenyewe. Isaya 64. Yule mtu wangu wa muda yuko wapi? Haipo. Haya, nitafunga dakika 20 zijazo ili turuhusu maswali. Njoo upande huu ndugu yangu ili kelele isiwe kubwa sana. Na utasoma kwa vituo. 64 fungu la 6. Sikiliza vizuri. Kwa nini watu wengi wanatoa zaka na sadaka lakini hawabarikiwi?
Neno la Mungu linasema Isaya 64 fungu la 6, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Ndio.
Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa
Shemasi wangu naona leo amesahau kazi yake. Yule wa pale.
kama upepo uondoavyo.
Haya, nilikuwa namkumbusha tu kazi yake. Rudia tena, rudia tena.
Neno la Mungu linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Tumekuwa kama mtu aliye? Twende vizuri jamani. Tumekuwa kama mtu aliye?
aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki
Endelea. So inasomeka hivyo kwenu pia?
na matendo yetu yote ya haki.
Jamani, inasomeka huko kwenu hivyo hivyo?
Matendo yetu ya nini?
Ya haki.
Matendo yetu ya nini?
Ya haki. Yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Basi achia hapo. Matendo ya haki ni yapi? Nitajie tu machache unayofahamu. Hajasema matendo mabaya jamani. Ni matendo ya nini? Yamekuwa kama nitajieni basi matendo ya haki mnayoyajua jamani. Hamyajui kweli? Mama yangu yule kule, sema tu kwa sauti mama yangu. Anasema utoaji wa zaka na sadaka ni tendo la nini? Lakini kwa mujibu wa Isaya anasema limeonekana kama nguo iliyotiwa kitu gani? Unajisi. Tusiyataje yote, hilo tu limetosha kwa leo. Kwa nini yaonekane kama nguo iliyotiwa unajisi? Hapa ndio pa kusikiliza vizuri. Anasema matendo yetu ya haki. Kwanza, nguo iliyotiwa unajisi ni nini? Ndugu zangu, Waebrania wanaposema nguo iliyotiwa unajisi wana maana ngapi? Mbili. Nitoe maana ya kwanza ya kwao, alafu nilete katika lugha ya kwetu. Maana ya kwanza ni ile nguo ambayo wanayoifahamu ni akina mama tu basi. Maana ya pili ni sawa na uchukue kitambaa cheupe ukipeleke kwenye tenki la maji machafu, si unalifahamu lile tenki eh? Ukichovye humo kwa kile kitambaa cheupe ukiwa umekishikilia namna hii, ndizo zaka zako na sadaka zako na matendo yako yote mazuri. Mungu akiyaona anayaona kama hicho kitambaa. Kwa nini Mungu ayaone hivyo? Ni kwa sababu kuna watu walitoa zaka na sadaka kwa msukumo wa kibinafsi. Wanasema ni upi? Mnajua kuna watu wanatoa misaada ili wasifiwe. Akienda kusaidia yatima tu, Facebook lazima arushe. Mnisamee. Kuna watu hawawezi kutoa sadaka zao na zaka zao kwa siri, wanataka watu wengine wajue. Mchungaji alituambia leo hapa, Mafarisayo zama hizo akija na kifurushi cha hela, matangazo, jamani, fulani bini fulani anakuja na pesa, pigeni makofi tafadhali. Hiyo ndiyo zaka. Mchungaji, kuna kipengele kamoja, najua tu likasahau kidogo. Walikuwa wanatanguliwa pia na watumishi wa kutosha. Anamshikia. Kwa hiyo wingi wa hela ya mtu inategemea na namba ya watumishi alionao. Na wakati anaenda, kuna tajiri mwingine kule nyuma naye anatazama, anasema nasubiria. Ameenda na watumishi wangapi? Wanne. Anatuma wajumbe haraka sana, kaniongezee watumishi 9 ili nimjibu yule. Kuna watu wanatoa zaka na sadaka ili wasifiwe. Nikwambie, unayetoa kwa mtindo huo unapokea laana badala ya baraka. Maana umechukua utukufu. Utukufu unatakiwa uende kwa nani? Kwanza nisikilize tu vizuri. Kutokutoa zaka na sadaka ni kukosa nidhamu. Ha? Ha? Au haijaeleweka hiyo, nifafanue vizuri. Ni kukosa nini? Maana Biblia inasema umheshimu Bwana kwa mali na kwa malimbuko ya nini? Ina maana usipomtolea maana yake umemvunjia nini? Kule milimani kuna bwana mmoja mbunge amekuja. Wakati mbunge anakula chakula, huyu jamaa akapenya mpaka ndani mbunge anapokula chakula. Akawa ni kichaa kichaa hivi, anamhimiza mbunge kabisa. Kumbuka amekaa wazee wa heshima na suti zao, alafu kichaa ameingia, akawahi, kumbuka hajanawa, akawahi nyama. Kwa hiyo wakati anakula pale watu wanashangaa shangaa, anamwambia mbunge, okota nyama mbunge, okota. Hivi vinapatikana huwa mkija tu ndio vinapatikana. Wazee wa kipare walikwazika, wakasubiria mbunge aondoke. Mbunge alipoondoka, yule jamaa akaitwa, wakamuingiza ndani, kamata chini, kula viboko. Mbunge anasema jamani, mumhurumie maana ni kichaa. Sema kichaa gani ambaye anajua kuokota nyama?
Unajua ukimwibia Mungu mali yake umemvunjia nini? Heshima. Sasa sikia, kama unatoa zaka na sadaka ili watu wakuone, unapokea laana straight. Ndio maana unatoa zaka na sadaka lakini bado huoni baraka katika mali zako. Maana Mungu anajua ulitoa kwa lengo la kusifiwa na watu. Namba mbili, inategemea na makanisa. Lakini Waadventista Sabato, mtu anapotoa zaka na sadaka kuna rekodi zinawekwa. Kweli si kweli? Kwa hiyo mtu anatamani kwenye rekodi aonekane. Lakini kuna mwingine aliyekosea zaidi sana, anatoa zaka na sadaka ili amfurahishe nani? Mungu. Kuna mwingine anatoa zaka na sadaka ili abarikiwe, naye huyu anakula laana. Hapo ndipo pabaya zaidi hapo. Najua unayenitazama sasa hivi unasema, mchungaji, mbona Biblia imesema kwenye Malaki kabisa, leteni zaka kamili ghalani ili pawe na chakula katika, muone kama sitawamwagia nini. Sasa unisikilize, maana huenda nitafungia hapa ili niruhusu maswali. Cha kwanza kabisa, ukitaka Biblia uitendee haki, lazima ujue muktadha. Kuna nini kilitokea ndipo fungu likaandikwa. Maana ukirukia tu fungu utatengeneza theolojia ambayo haipo. Na najua kuna watu wengi mko hapa mmetoa zaka na sadaka ili mbarikiwe, hata wewe ni mmoja wapo, na ukakuta baraka haziji. Kinyume chake unakuta wengine ambao hata hawatoi ndio wanavuna zaidi. Uongo kweli? Sasa kosa liko wapi? Kwa nini hao watu waliandikiwa ile Malaki? Wale watu walikuwa na sera hii. Walipokuwa wanatoa zaka na sadaka, waliona kama wanapungukiwa. Kwa hiyo wakasema, ngoja tuvitunze hivi vitu ili tuwe na mali nyingi. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa ni kutafuta utajiri kwa kuvitunza. Hilo ndilo kusudi lao. Mungu naye anakuja kuambia hivi, mnapata utajiri kama mimi nitaamua kuwatajirisha. Haleluya. Hampati utajiri kwa kuwa wajanja wa kuvitunza. Ndio maana ukiangalia ile sura anasema hivi, mbona mlipovitunza vitu vyenu vililiwa na nondo? Tuko sawa? Tunaanza kuelewana sasa. Na mlipopata mishahara yenu mkaweka katika mifuko iliyofanya nini? Kwamba kama ujanja wenu wa kutunza huleta utajiri, mbona mmetunza na bado hamkufanikiwa? Mungu anakuja kuambia sasa, mkitaka mfanikiwe, nigeukieni mimi. Haleluya. Anasema nirudieni nami nitawarudia. Alafu acheni uchoyo, rudisheni vitu vyote vilivyo vyangu. Mkirudisha sasa, ndipo muone anayetajirisha ni wewe au ni Mungu. Ndipo anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Haleluya. Utamkemeaje? Kwa kurudisha zaka tu. Mkirudisha zaka ni ishara kwamba mmetambua mimi ndiye mtoaji. Mkivibana ni kana kwamba mnasema mnatajirika kwa nguvu zenu, nitawapiga laana. Nipunguze sauti ili mnisikilize hili na liwapate liingie akilini. Na mimi nawasogelea kidogo. Ni hivi, mtu yeyote ambaye ni mchoyo anakufa maskini. Nendeni mkachunguze. Nendeni mkachunguze tu. Mtu yeyote ambaye ni mkarimu anatajirishwa. Tatizo ni kwamba nyie utajiri mna utafsiri mabati, magari, ndege, si ndio hivyo eh? Kila mtu ana level yake ya utajiri ambayo Mungu amempangia. Inawezekana mwisho wa kunukuu kwako ni baskeli ya Phoenix. Na Mungu ameona akupatia gari utakosa mafuta ya kununua. Kwa hiyo inabidi akuache ache hapo kidogo mambo yasonge mbele, maana huna hela ya kununulia mafuta. Nisikilize vizuri sasa hapa. Ngoja nikwambie. Bibi ambaye amemzaa baba yangu, tukiwa wadogo tunakwenda nyumbani kwake. Nilikuja kugundua kwamba tulikuwa tunakula chakula, lakini kila siku alikuwa anabakisha ugali. Na ule ugali ukibaki, alikuwa jioni anauchanganya kwenye maji kwa mikono namna hii, Na inachemka pamoja, anakuja kupika tena. Hiyo tabia ilikuwa inanikera, ila kwa sababu ni bibi nina uhuru wa kumuuliza. Siku moja nikamuuliza, bibi, mbona kila siku unabakisha ugali alafu ndio unafanya hivi kila wakati alafu unapikia tena? Akaniambia, ukiendelea kuja hapa kuna siku utajua. Kwa kila wakati naenda kumsalimia bibi, nikaja kuona kumbe ule ugali alikuwa anaubakisha kwa ajili ya wageni ambao hana taarifa nao kwamba watakuja, ila anaweka emergency kwamba wakija wasikose ugali. Lakini ikatokea wageni hawakuja, ndipo anauchanganya. Umenipata vizuri? Nikaja kugundua bibi ambaye anamzaa mama yangu ana mtindo huo huo, wanaishi maeneo tofauti. Sikia nikwambie, hata leo mimi naongea na wewe, kuna baraka nikizipata ninawakumbuka wale wa bibi. Nasema mimi nakula faida zao, maana huyu mmoja alishakufa, huyu mwingine yuko hai. Sasa utaniuliza huyu mwingine yuko hai na miaka mingapi? Ya kutosha tu, na analima mpaka sasa hivi. Na kama nikisikia anaumwa yule bibi, niko radhi hata kukopa apelekwe hospitali, kwa sababu nikiwatazama maisha ambayo niliona, nasema hapana, hata mimi leo nikifadhiliwa na watu ni baraka za wale wazee wale. Huenda wazazi wangu wasizione, ila mimi nazifurahia. Haleluya. Umshike mkono jirani yako, mwambie acha uchoyo. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mwingine rahisi. Nilikuwa nahitaji kununua kifaa fulani kwa ajili ya mahubiri ambayo nafanya mtandaoni. Na nyie mlioko hapo, hicho kifaa chenyewe mnaweza mkakiona, maana mko hapa. Wale ambao wanaangalia kwenye mtandao wanaweza wasikione. Hicho kidubasha hicho kistendi hicho hapo mnachokiona hicho kimetoka nchi ya mbali sana. Maana hapa nchini nilikikosa cha design hiyo. Na wakati nilikuwa sina hela kukinunua kabisa, nilikuwa sina hela kabisa. Lakini katoa oda. Lakini cha ajabu, mtu mmoja ambaye yuko Qatar, hata leo ninavyoongea sasa hivi ananiangalia moja kwa moja, yuko Qatar. Nikashangaa tu anatuma ujumbe anasema, Qatar si unajua ni nchi gani? Za Kiarabu, falme za Kiarabu. Anambia nafuatilia sana mahubiri yako kwenye mtandao na nimeguswa, natamani kuichangia huduma yako, niambie nitumeje sadaka kwa ajili ya hii huduma. Na sijawahi hata kuhitaji sadaka mimi. Mimi hii huduma nafanya mwenyewe na sitaki hela ya mtu. Nikiishiwa na bando kama leo hapo nimeweka bando za kutosha, zikiisha siombi hela ya mtu. Haleluya. Nikawaza nikasema sasa nitafanyaje? Hamna tabu, na mic yangu ya ziada iko hapa, inasonga mbele tu, inaenda kule. Nikasema sasa nitafanya nini? Yule alivyosema tu ninatuma, nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia straight, ndio kile kifaa. Na kimekuja hapa kinabariki watu. Mtu yuko Uarabuni huko Qatar. Watu wengi ambao ni wachoyo hata kwa Bwana watakufa maskini. Msiseme amen. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatoa matoleo, iwe ni zaka iwe ni sadaka, kwa lengo la kutafuta sifa au kumnunua Mungu, kwamba nahitaji, nasema natoa zaka na sadaka ili nibarikiwe, imekula kwako. Toa zaka na sadaka kwa kutambua kafara ya Kristo Yesu. Toa zaka na sadaka kwa kumheshimu Mungu. Toa zaka na sadaka ukijua vyote ni mali yake. Ukiwa na nia ya namna hii, subiria baraka za Bwana. Na utajuaje kwamba wewe baraka za Bwana zinakuja? Nenda kamwangalia Ayubu. Hii ndipo tamalizia hapa. Kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya Mungu na Shetani kuhusu Ayubu. Mungu anasema Ayubu ananiheshimu, awe na mali asiwe na mali. Shetani anasema anakuheshimu kwa sababu ana mali. Mungu akasema haya, nimekuruhusu, nenda kaguse mali zako. Ndugu zangu, ziliguswa zikuguswa? Kuna ambacho kilibaki?
Na mtu wa karibu Ayubu, katika watu ambao walikuwa wanasikiliza mashauri ya wake zao mazuri, ilikuwa ni Ayubu. Hoja nielewe. Kuna wanaume mwanamke hata kama shauri nini hawasikilizi, ila huku hawapo. Ayubu, shetani akasema kwa vile anasikia ushauri wa mkewe sana, napitia kwa mkewe, akasema mkufuru Mungu ufe. Ayubu alijibuje? Asema na wewe umekuwa kati ya wanawake. Kwa lugha nyingine, mashauri yako mama ilikuwa ni mazuri, nilikuwa nafuata, ila awamu hii siko tayari kwa ushauri huu. Nasikia majibu yake Ayubu anasema, je, tupate mema kwa Bwana tusipate na mabaya pia? Unaelewa maana yake? Lakini kana kwamba anasema nitamheshimu Mungu nikiwa na mali au nisipokuwa nazo. Mungu anastahili kuabudiwa. Ukifikia level hii, Mungu anakubariki. Kwa nini Mungu akubariki? Kwa vile anajua wewe unamheshimu, sio kwa sababu ya mali, kwa sababu ya upendo. Lakini anajua wewe akivipitishia kwako vitaenda kubariki watu wengine. Wachoyo hawabarikiwi. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante sana, maana umekubali tuweze kusikia maneno haya. Sasa nakusihi sana ukayafasiri vizuri, ili tupokee badiliko la maisha. Tusitoe ili tubarikiwe, ila tutoe kwa vile tumekutambua. Na kama kuna mtu kati yetu ambaye bado ana roho ya uchoyo, msaidie roho hii ife, awe na roho ya ukarimu. Tubariki, bariki kazi za mikono yetu, bariki tunapotoka na tunapoingia, na kama kuna laana tusaidie iondoke. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.
Amina.